Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana na moyo wako. Father, we praise you. Thank you, Lord Jesus. Inanibidi niseme matendo yake Bwana. Inanibidi nitangaze. Exodus 12. Exodus 12. Wakati ambao ninachezewa huyo wimbo. Exodus 12. Inanibidi niseme
matendo yako Bwana.
Inanibidi nitangaze
matendo yako Bwana.
Inanibidi niseme
matendo yako Bwana.
Inanibidi nitangaze
matendo yako Bwana.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Amina.
Inanibidi niseme
matendo yako Bwana.
Inanibidi nitangaze
matendo yako Bwana.
Inanibidi niseme
matendo yako Bwana.
Inanibidi nikiri
matendo yako Bwana.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Inanibidi niseme
matendo yako Bwana.
Inanibidi nitangaze
matendo yako Bwana.
Inanibidi niseme
matendo yako Bwana.
Inanibidi nikiri
matendo yako Bwana.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Wewe ni Mungu
juu ya miungu,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Amen. Praise God. Patia mwenzako high five, mwambie today is your day. Amen. Salimia mwingine mwambie leo ni siku yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu leo ni siku ya unabii, kwa maana leo sina mambo mengi, lakini nataka kuyanena maneno machache ya unabii. Ningelipenda tu usimame na miguu yako, alafu kwa upendo wa Kristo usalimie watu 10, uwaambie ya kwamba unatokea. Kama ni brother unamwambia unatokea brother. Kama ni sister unamwambia unatokea my sister. Watu 10 ukiwaambia hivyo, unatokea my brother, unatokea my sister. Gayoyo, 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 kore wa magegania atia. Gayoyo, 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 kore wa magegania atia. Gayoyo, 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 Atia Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, kũrĩ wa magegania. Ngai ũtarĩ wĩiru, Ngai ũrathimaga, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, kũrĩ wa magegania atĩa. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, kũrĩ wa magegania. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, kũrĩ wa magegania atĩa. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Nĩtũkuonete twoiga ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. All the other gods, they are so many, but you are the most high God. There is none like you. Amen. Umeambia mwenzako? Umemwambiaje?
Tatokea.
Hebu mwambie hivyo na lugha yako. Amen. Praise the name of the Lord. Mwambie tena. Yeah. Leo nina maneno machache ya unabii. Mungu amenena nami kwa njia kubwa sana siku ya leo nikiwa kwenye ofisi yangu, na ninaamini Mungu hajawahi nena bure. Praise the name of the Lord. Ya kwanza ndiyo hii, ama unabii wa kwanza ndiyo huu. Kuna mtu mahali hapa Mungu ananiambia nimwambie, kwa wakati mrefu haujaweza kwenda nyumbani kwa sababu ya yale mambo ambayo unapitia. Na wakati mwingine unapanga, lakini unapata hiyo mipango yote imepanguka. Maana hutaki kwenda tu, unataka kwenda na ufanye kitu. Sijui kana kwamba unanisikia. Yaani umekuwa ukitaka kwenda, lakini every time your plans zinaharibiwa kwa sababu labda ya upungufu wa pesa, na hutaki kwenda tu, unataka kwenda na ufanye jambo. Praise the name of the Lord. Siku ya leo Bwana amekuona na ameniambia nikwambie atakutendea muujiza. Amen. Na kile ambacho umekuwa ukipanga kufanya, Mungu amekubali kukupatia support. Utafanya hilo jambo katika jina la Yesu. Kama ni wewe, sema yes. Sema yes. Lingine ni hili. Hautachukua microphone utangazie watu vile Mungu amefanya. But mwaka huu kuna mambo Mungu atakutendea yenyewe yatakuwa ushuhuda wa vile Mungu amefanya. Haleluya! Yaani haufai kuongea. Matendo ambayo Bwana atatenda in your life yataongea kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Kama watu wanasemaga Mungu hubariki watu, wewe hutaambia mtu.
Hebu ongea na mwenzako, mwambie wewe hutaongea. Mwambie matendo ya Bwana yataongea. Praise the name of the Lord. Wale watu ambao wakati mwingi sana hakuna kitu ambacho kinaongea kwa niaba yako ya kwamba Mungu amekutendea. This is your ear. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Example nzuri, example nzuri. Ninaomba ya kwamba Boni, ikiwezekana, na sijui kama utafanya haraka kwa ajili ya time yangu. Amen. Uangalilie picha ya hivi karibuni ya nyumba ambayo tunaenda kufungua kule Kinangop. Wakati ambao nilikuwa Kinangop, nilikuwa shamba boy hapo hapo, na nilikuwa ninafanya kazi kuchunga ng'ombe. Amen. Hii si ya karibu. Kuna ile ya karibu, sijui nani, Makao. Pastor Kim, si ukimbie pale. Ama hiyo tulichukua na nani zile za karibuni? Naona kama tulichukua na ni Steve, Pastor Steve. Yes. Kuna ile ya karibuni. Praise the name of the Lord. Ndio uone kile Mungu atakachokifanya. Kabla afike pale, sikiza hii testimony. Hapo nimejenga hiyo nyumba, ndipo nilikuwa nimeajiriwa shamba boy. Shamba ambalo nimejenga ni la my former boss. Unasikia? Hallelujah. Guy. Siuelezee mwenzako vile nasema. Pastor Ben, hebu kaa pale uelezee Magi vile nasema. Hebu elezea mwenzako. John tatarĩrĩria Kim wega ũrĩa ndĩrauga. Eh? Na ikiwezekana umuelezee na lugha yako. Hau akĩte rĩ? Kũu akĩte nyũmba ĩyo rĩ? Unamuelezea vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nilipokuwa ninatoka kule kwa yule mzee, nilikuwa mtu ambaye amefinywa na shida na amesukumwa na mambo. Praise the name of the Lord. Wakati nimerudi hicho kijiji baada ya miaka, sijaenda kuwachukulia microphone niwaambie nimebarikiwa, lakini ni matendo. Praise the name of the Lord. Mambo ambayo Mungu ameyafanya, munafanya pole pole nyinyi. Kunaendaje na vile naonanga Steve kama uko faster faster, ama zinaitwa data. Ya zingine kuna watu wako na shida na data. Bwana apewe sifa. Amen. Hiyo kazi ambayo Mungu ameifanya ndio inatangaza ya kwamba Mûirûrî aliyekuwa hapa, kuna kitu Jehova amemfanyia, na sasa sio shamba boy tena, bali mambo yamebadilika. Praise the name of the Lord. Ninakutangazia ya kwamba mwaka huu kile Mungu anaenda kufanya in your life, kile Mungu anaenda kufanya ushago, kitatangazia watu ya kwamba Baba amekutendea. Wewe sio wa kawaida tena, ashatenda. Praise the name of the Lord. Buru John yako wapi? Buru John, where are you? Chukua simu yangu hapa uwapatie. Labda ni data ama ni nini sijui. I don't know kile kinaendelea, maana saa hii wangekuwa wamemaliza.
Gũtarĩria
Praise the name of the Lord.
magega.
Amen. Hebu geukia mwenzako, muulize nani alisema hutainuliwa? Muulize mlogi gani huyo? Praise the name of the Lord. Nani alikuambia mambo yatabadilika? By the way, nimemwaminia Mungu Pastor Ben. Miaka miwili mitatu ijayo, wale wote mnasikia sauti yangu, hakuna mtu ambaye hatakuwa na nyumba yake. Nasema hakuna mtu. Utakuwa na yako, na itakuwa ya Gishagi na ya hapa, na zote zitakuwa nzuri. Haleluya! Maana neno la Bwana linasema utabarikiwa mjini na mashambani. Kwa hivyo utajenga hapa na utajenga huko. Kama hauna shamba lazima utapata. Sema yes. Praise the name of the Lord. Kwani naongea na nani huyu? Si asimame aseme ni Ngai, ni mimi. Hallelujah. Amen. Hai.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Si Ngai. Amen. Amen. Sikia. Mungu akaniambia na ninasema sio kufikiria Pastor Ben. Mungu akaniambia ya kwamba hili jambo ambalo mtu amekuwa akitaka kulifanya lakini limezuilika kwa sababu ya kukosa pesa, mbingu imekubali kumsupport na this year litafanyika. Nasema litafanyika, litafanyika. Nasema litafanyika. Sema yes. Praise the name of the Lord. Unajua, if heaven itakupatia backup, amen, kila kitu itaangalia upande wako. Amen. Wakati ninajenga hii nyumba inanifurahisha. Na kama hamuioni, simuweke wimbo wa Gideoni, muondoke hapo. Sasa watu watatu. Amen. Praise the name of the Lord. Kile kimenishangaza ni ya kwamba hii ni ya nyuma kiasi. Hii iko sawa. Mnaona vile Mungu amefanya? Mpaka landscaping imefanywa. Si huyo ni Mutuma. Wale hawana kiodo wapigie Yesu kelele za furaha.
Na kushukuru.
Hey! Nimekuja kusema,
Asante.
Nimekuja kusema asante. Kusema asante. Nimekuja kusema asante.
Asante.
Asante, asante. Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante, asante. Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja
endelea kupigia Yesu shangwe na vigelegele.
Kuja kusema asante.
Tuseme asante,
Asante, asante. Nimekuja kusema asante.
asante,
Asante, asante. Nimekuja kusema asante.
asante,
Akiangalia
Asante, asante.
paka kuna rabbit.
Nimekuja kusema asante.
Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele.
Nimekuja
Hallelujah. Haya, sikia my friend. Wakati nilichomoka hakuna kitu ilikuwa inanitetea. Lakini Mungu alinirudisha akafanya jambo ambayo kila mtu anataka kujua, nani huyu? Watu wanaulizana, nani huyu? Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako wataulizana this year kwa ajili yako. Wenye imani waseme yes. Wenye imani waseme yes. Shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Wenye imani, hii nyumba Mungu amejengea, imagine Shamba Boy. Amen. Na amemjengea kwa bosi yake aliyekuwa anampatia mshahara wa shilingi 1,500. Amen. Ini muranyita uria ndirauga. Praise the name of the Lord. If mbingu itakupatia backup, milioni na milioni zitakutafuta, zitakuja. Nasema zitakuja, zitakuja, milioni zitakuja, mashamba yatakuja. Yale umenitendea Baba, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Baba,
Siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
yale umenitendea Baba,
Siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
kusahau, kwa kuwa yote kwangu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi
Nampa sifa.
ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza.
Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo maana mimi namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Hey, haya sasa ukiangalia hapo ninapatia Mutuma story ya kwamba kuria nikuo ndandĩkĩtwo wĩra. Unaona hiyo boma iko hapo, huko ni kwa my former boss, na mimi namwangalia nikiwa juu. Halo, sukuma mwenzako kidogo, mwambie amini, mwambie amini Mungu wa Mûirûrî. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu Akisema yes. When Jesus says yes, nobody can say no.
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 I have a father who never ever failed me. I have a father who never ever failed me. Jesus is my father who never ever failed me. The rock of ages who never ever failed me. Okay. Kuanzia mstari wa 29 wa hiki kitabu cha Exodus, kama tunaweza luka kidogo twende chapter 5 ya kitabu cha Exodus. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu sasa ametuingiza kwa nyumba ndani. Si, niliwaambia bedroom yangu iko upstairs. Si mnaona nikipanda mpaka ninaimba Kai.
Gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova
Tondu nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani, gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova,
Ndũkanariganĩrwo.
gwĩkate tondũ ciugo cia kanua
Itiraigana ĩ
gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire,
tondũ nĩ manene.
ũndutĩte kũraya Mwathani,
Gĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo.
gwĩkate tondũ ciugo cia kanua
Itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene.
ũndutĩte kũraya Mwathani.
Gĩgakinya ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo.
Ndatũraga ndĩmwĩraga Jehova nĩagoka andute rũkũngũ-inĩ rũrũ ndware riri-inĩ ũngĩ. Mathekaga mũkorania akagerera kũ ndagakinya rĩ tondũ hana tondũ gakua rũciũ. Mwĩrorerei kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra rũciũ. Mwĩrorerei. Haya, uko ndio juu sasa. Ashangilieni Yesu.
Ameamua.
Nani apinge? Bwana amesema ndio.
Nani akatae?
Amen, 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 amen. Kwa ajili ya time, wacha isimamie hapo. Hiyo huko juu unaona inaitwa House of Prayer. Kule juu kabisa ndiko tutakuwa tunaombea. Hiyo nyumba mnaona huko juu ni ya maombi. Kwa hivyo unachomoka kule chini. Amen. Kitoka table room unakula, unakunywa, alafu unapanda juu kabisa unaenda maombi. Bwana atukuzwe. Unapunga hewa hapo juu. Hebu salimia mwenzako, mwambie siuamini Mungu. Mwambie atakutendea na wewe. Praise the name of the Lord. Sasa nimesema ya kwamba Exodus 5 ni wakati ambao Mungu alimwambia Moses, enda uambie Farao aachilie watu wangu waende wakanitumikie. Farao alipoambiwa na Musa aliuliza, unakuja kuniambia Mungu wenu, Mungu wenu, who is Mungu wenu? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Yaani Farao alikuwa ni mtu wa madharau.
Ambaye anakudharau wewe na anadharau Mungu wako. Praise the name of the Lord. Lakini naye Mungu akaamua kumfundisha Farao fundisho litakalomjulisha Mungu ni nani. Praise the name of the Lord. Leo Mungu hajanituma na mambo mengi. Amenituma nikwambie hivi. Farao ashapata ripoti na ameambiwa akuachilie ukatumikie Bwana kwa furaha na utoke kwenye utumwa na kwenye uzito wa maisha, maana Bible inasema ya kwamba nchi ambayo Mungu anakupeleka imejaa asali na maziwa, na mpango wa Mungu ni ukule vizuri na ukunywe vizuri. Na Arabu anasema ya kwamba kuna nchi ambayo imekaliwa na watu wengine, anataka awanyang'anye akupatie iwe yako. Praise the name of the Lord. Lakini Farao anasikia hivi, anasikia hapana, siwezi muachilia. Praise the name of the Lord. Mtu ainue tu mkono wake, sema Mungu, deal na Farao, fundisha Farao adabu, wacha ajue siku za utumwa wangu zimeshafika mwisho. Sema nimekataa kukamatwa na Farao in Jesus name. Pe Yesu shangwe na vigeregere. God alimfundisha Farao lesson ambayo Farao tukifika 12 verse 29, 12 verse 29. Amen. Exodus 12 verse 29 to 32. Amen. Bwana Mungu wako hata ikawa usiku wa manane Bwana akawaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hadi mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Aha, tuendelee. Praise the name of the Lord. Inua tu mkono tena, sema Mungu fundisha Farao adabu. Sema tena, mfundishe adabu mpaka aniachilie, mpaka aachilie mali yangu. Ambia Bwana usiache Farao, fundisha yeye adabu, aachilie mali yangu. Okay, tusome tena hapa. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, wakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja isimokufa mtu. Yaani wakati Mungu alikuja kufundisha Farao adabu, Pastor Ben, ndio aweze kuachilia wana wa Israeli. Mungu aliona ya kwamba huyu nitaguza kile ambacho kimekaribia moyo wake sana, na sitaguza na ninyamaze, but nitaguza na nimwambie ni kwa sababu amekataa kuachilia watu wangu. Praise the name of the Lord. Na hakuguza wake tu, aliguza wa Wamisri wote. Wakati aliguza, amen, Farao ule uchungu alisikia, aliamuka usiku, hata hakungoja kukuche, akaenda akaambia Moses, we, praise the name of the Lord. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake. Hiyo ingine tupeleke hiyo verse ingine. Akawaita Musa, kwanza ni kuwaita magekomete. Praise the name of the Lord. Kuna wakati Mungu ameleta ujumbe hapa, sijui kama unaweza kumbuka, akasema relax. Kuna mtu anaweza kumbuka huo ujumbe?
Urelax, Mungu yuko kazini. Praise the name of the Lord. Si alituambia tu relax. Sasa Moses alikuwa amerelax wakiwa na Aaron, lakini Mungu alikuwa kazini. Baada ya kurelax alifanya nini? Aliwaita. Amen. Akaja akawaita. Aha. Akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana. Amen. Kama mlivyo sema. Sasa message yangu ya siku ya leo ile Bwana amenipatia ni ya kwamba chochote kilikuwa kimekataa. Amen. Na ni kama zinaungana na ile message ambayo ulikuwa nayo. Chochote kilikuwa kimekataa in your life, kuanzia sasa kitakubaliana na wewe. Kitakubaliana na wewe. Sema yes. Farao alikataa kataa, lakini ile kazi Mungu alifanyia Farao ilibidi yeye mwenyewe aseme now I surrender. Praise the name of the Lord. Enda uchukue hiyo duka ufanyie kazi. Praise the name of the Lord. Now I surrender. Oh my God. Nani ninazungumzia? Sema Jesus. Kuanzia leo akina Farao waliokuwa wamekataa kuachilia wataachilia, maana Mungu atawafundisha lesson, na after this lesson ndio watakwambia kuja sasa, kuja sasa. Praise the name of the Lord. Hebu sikiza huu ushuhuda. Kuna pastor alikuja huku Friday fulani akaniambia, Bishop, mimi nilikuwa nimepanga kujiua Tuesday kwa sababu ya mateso na masumbufu ambayo nimepitia. Na akaniambia kwamba alikuwa amejiandaa, lakini akaambia Mungu, nitaomba siku mbili nijitakaze, nikuje mbinguni nikiwa huru, na ni pastor, nisione watu wangu wakiteseka tena. Na akaenda siku ya kwanza akaomba Tuesday, akamaliza maombi. Sasa keshoe akapanga ataenda kufunga, ndio akimaliza ajinyongee kwa hiyo msitu. Oh my God. Salimia mwenzako mwambie wewe utaishi. Praise the name of the Lord. Pastor alikuwa ananiambia kwamba amejaribu mambo yote yameshindikana. Na alikuwa mdosi, alikuwa amebarikiwa, alikuwa na 4 million kwa akaunti yake. Bishop kama mimi vile tunatumika na Pastor Ben, akamwambia kwamba ni kama mimi niambie Pastor Ben, nipe hizo pesa zako ziwe inaitwa statement yangu. Alikuwa anataka kwenda ng'ambo. Bishop kamwambia muwekee kwa akaunti yake, na kwa sababu kama vile Ben hatuna shida, hata nikikuitiza za youth unanipeanga. Akampatia. Baada ya kupatia, amen, na hawako bali area tu. Baada ya kumpatia, Bishop alianza kutafutia Ben makosa. Kutoka kumtafutia makosa, akamwambia kutoka leo hutarudi kuhubiri kwa hii madhabahu. Amen. Kumuitisha pesa zake, pastor alilipa magunu waende waue huyo pastor. Wakampiga, wakaacha wamemuua. Lakini uzuri Mungu akabakisha uhai wa pastor. Na pastor anakufia mali yake. Wakati Mungu alibakisha uhai wa pastor, wakasema wale walikuwa wametumwa ati wakasema ya kwamba sasa maana tumemalizia, twende tuambie bishop. Yeye anasikia, lakini hawa wanafikiria ameku. Twende tuambie bishop kazi tumemaliza, sasa atupatie kilicho chetu. Lakini tukimwacha hapa watu watasemaje? Si inawezekana ikuje ichunguzwe na tujulikane? Wakasema hapana, twende tupatie askari mmoja pesa aseme amemlokota na huko kwa njia, kwa hivyo tutoke na yeye tumweke kwa boot, twende tumtupe na huko kwa barabara. Ndivyo walifanya. Yeye anasikia tu.
Wakaenda wakamtupa. Alafu yeye anasema ya kwamba akiwa hospitali ndio alisikia daktari akiambiwa ya kwamba huyu mtu tumemlokota na huko whatever whatever. Pastor akiwa bado anasikiliza, anasema ya kwamba conscience yake ikarudi na akajisikia. Amen. Askari ameenda, lakini pastor akaamka, kaambia daktari, uongo mtupu. Amen. Mwenye anataka kuniua ni mae bishop, na kulienda ABCD. Baada ya hiyo sasa kesi ikabadilika. Wakati polisi waliona hiyo kesi itakuwa nzito, walikuja wakamuimba, wakaenda na yeye. Akaenda akawekwa ndani ya gereza miezi 2. Praise the name of the Lord. Akawekelewa eti alishikwa wakiwa wameiba gari. Unanyita. Lakini kwa sababu ya rehema na huruma za Mungu, yule mtu gari lake lilikuwa limeibiwa, akajileta. Kamwambia kwamba nimekuja nikwambie nime withdraw kesi, lakini ujichunge, you are bishop. Amen. Pastor akashindwa, my bishop. Akaambiwa yes, ndiye aliniambia nikuwekelee ya kwamba ni wewe uliiba gari langu. Lakini nimeangalia nikashindwa, kwa nini uteseke na hakuna kitu umenifanyia? Waliporudi kotini, kaambiwa kesi imewithdrawiwa na pastor akaachiliwa. Sasa alipoachiliwa ndio ameteseka, akateseka, akatafuta kazi hakuna. Amen. Akasumbuka, lakini Wednesday akanisikia kwa mgoroto nikihubiri injili inayosema ya kwamba hautakaa pale milele, Mungu ametumana akutoe hapo. Praise the name of the Lord. Ananiambia kwamba alilia machozi, akachukua namba yangu akasema huyo pastor lazima nitamtafuta. Basi alikuja Friday na alikuwa ameenda mpaka kwa City Council kutafuta kama kuna mahali anaweza weka biashara, wakakataa kabisa. Amen. But after alipokuja, Mungu akaninenea vile alininenea, tukambariki pastor na wale ambao tulikuwa na wao huku hiyo siku ya Friday. Pastor alilia sana, akapiga magoti kwa ofisi, akalia sana, nikamuombea, nikampaka mafuta, akaenda. Keshoe alinipigia simu, kaniambia, Bishop, kuna Mungu unatumikia. Praise the name of the Lord. Akaniambia ameitwa na yule mtu wa City Council na akamwambia kwamba nimekumbuka kuna mahali ulikuwa umeniambia unataka kufanyia kazi. Akamwambia nimeshakubali, kuja ulipe na uanze kazi yako. Haleluya! Pastor, saa hii tunaongea na wewe, ako na mahali pazuri pa kufanyia kazi, analipa 500 per month. Imagine 500 per month, na maisha yake yameanza kuinuka. Kilichokataa baada ya kusikia hii sauti kitakubali, kitakubali na maisha yako. Haijalishi nani aliye kinyume na yeye, mimi na Mungu tutayakwamua hayo maisha. Na kutoka leo kuamuka na uende bali in Jesus name. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Mungu ni Mungu wa ajabu. Farao alisema waondoke. Biblia inasema hapo chini ukienda inasema ya kwamba naye Mungu akawapatia favor. Chochote walikuwa wametamani Misri. Amen. Ati Mungu akawaambia wana wa Israeli waingie kwa nyumba za Wamisri, akawapatia favor. Zile gold zote walikuwa nazo, wakawaambia hizi hatuachi Misri, hizi tunaenda nazo. Wakabeba gold, hapo ndipo walibeba manguo na hata zile viatu mnasikia hazikuisha. Walibeba siku hiyo, walibeba kwa Wamisri. Mwathani arogocwo. Amen. Hadi Wamisri walikuwa nasikia Muisraeli amegonga mlango, wanamwambia karibu my brother. Amen. Chukua chochote unachohita. Anamwambia hata hii nataka kiatu, chukua. Hata hii chukua. Hakuna kitu walizuiliwa kuchukua. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba mpaka hao watu baada ya Farao kusema hivyo, nao wakawasupport.
Verse hiyo ingine ndivyo inasema ya kwamba wakawahamisha wao wenyewe, yaani wanachukua mali. Hey, my God. Hebu salimia mwenzako muulize, unaamini hii inaweza tendeka kwako? Praise the name of the Lord. Kazi walioifanya kwa miaka mingi bila kuona mshahara, Biblia inasema ya kwamba hiyo kazi, amen, walilipwa na siku moja. Walitoka huko wakiwa na gold, walitoka huko wakiwa na manguo na viatu, chochote walikuwa na hitaji walitoka nacho. Praise the name of the Lord. Huu ni mwaka wa Mungu kukutendea kama vile alitendea wana wa Israeli. Utumwa unafika mwisho na Mungu anakupeleka kwa mahali ambapo unafaa kuwa. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Praise the name of the Lord. Wakati ambao walienda kuchomoka, Biblia inasema kwamba Wamisri hao waliwasaidia kubeba vitu. Amen. Eh? Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Verse hiyo ingine inasemaje? Wamisri nao wakafanya nini? Praise the name of the Lord. Wakawahamisha. Amen. Kwa hivyo kuna watu ambao Mungu atacommand. Na hili neno ni kama linapelekana. Pastor, mimi ninakumbushwa na Roho ya kwamba kuna wakati Mungu amesema hapa juzi tutahama. Kuna watu wanaweza kumbuka, wataona marori yakija kutuhamisha, washindwe kunaendaje. Kuna watu watakuhamisha this year, kwa maana Mungu atakupeleka mahali pazuri. Ni muranyita. Salimia mwenzako, mwambie mimi ngojea tu kidogo uone vile Mungu atafanya. Praise the name of the Lord. Na wengine, Pastor Maggie, kile kitawashangaza wakikuhamisha ndio watakumbuka Mungu alisema utaha na watakuhamisha. Praise the name of the Lord. Yani neighbors watakuja wakusaidie, maana si nimekuambia mbingu itakupatia support. If mbingu imesema ni sasa na ni wewe, hakuna mtu. Niliona juzi, kwa sababu kuna mvua sana, mchanga yetu ikaisha. Mchanga yetu ilipoisha, neighbor mwingine hapo anajenga alisema ya kwamba mchanga yote mnayohitaji mnaweza chukua hapa. Praise the name of the Lord. Maana mbingu inakupatia support. Kazi haiwezi simama, Pastor Ben. Amen. Hallelujah. Alafu wakati tulikuwa pastor alikuwa anajenga hizo nini za kuku na rabbit. Nilipokuwa ninafikiria kuweka, mimi mbingu nashangaa vile inafanya kazi. Mungu aliniletea veterinary, daktari wa ng'ombe na mifugo, akaniambia kuku na rabbit haziwezi kakaa pamoja, maana kuku ina magonjwa sana na itaambukisha rabbit, maana rabbit hainaga magonjwa mengi. Akaniambia hizi nini nyumba zake umejenga vizuri, but itabidi kuku isiwekwe hapa. Praise the name of the Lord. Basi nikaonyeshana mahali kuku zitajengewa. Tumejenga nyumba inaweza beba kuku kama 200. Tulipokuwa tunajenga, tukawa tunataka kuweka floor. Yule mtu tena akasema kakoto na mchanga kujieni hapa. Praise the name of the Lord. Aki mbingu ikikubaka, chochote unahitaji lazima utapata. Praise the name of the Lord. Sasa watu wangu na watu wa Mungu, nawaambia siku ya leo, mwaminini Jehova. Mwaminini Jehova. Second Chronicles 20:20, tumalize nayo. 20:20. Second Chronicles 20:20. Hauna mambo mengi unahitaji. Nahitaji tu kujua hili neno. Aya, tunaweza tukasoma. Na hiyo ingine naona kama ina maandiko makubwa kuliko hii. Kuna Bible unatuwekeanga iko na maandishi.
Makubwa. Si unaona ninazijua. Haya, hii inasema ya kwamba tusome na wewe 1 2 3. Praise the name of the Lord. Okay, weka hiyo ingine. Weka hiyo Bible ingine. Kuna neno hii la kusadiki. Tuone kama litabadilika. Okay, tusome. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tokea. Nao walipokuwa wakitoka, Mûirûrî akasimama akasema, nisikizeni enyi watu wa Holiness na wenyeji wa Kenya, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake kama Bishop Mûirûrî. Ndivyo. Inamisha uso wako ujiombe. Mwambie Bwana ainue imani yako, maana haya mambo atayafanya kwa ajili ya imani yako. Unaomba kweli? Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya unabii wa siku ya leo. Ninaamini Jehova Shama ya kwamba utajidhihirisha na utaonekana in the life of your people, dear Master King of Glory. Bwana wa majeshi, ninaomba ya kwamba kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu, Bwana ukatende maajabu katika maisha yake, ukamuinue viwango vya juu na ukatende mambo ya kushangaza, mfalme wa amani. Lifanye jina lako litukuzwe sana, liheshimike na liinuliwe katika maisha yake. Bwana wa mbinguni, katika jina la Kristo, fuatilia neno lako ili ukaweze kulitimiza, kwa maana Mungu mkuu na mwaminifu, mtakatifu na mweza wa yote. Baba, ni asante. Ponya watu wako, wabariki, watende mema, washangaze kwa matendo yako, kwa sababu umeaminika sana. Na kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.